Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku ya baraka kwako sana, sema amen. Asante Yesu, tunapoyafungua maneno yako jioni ya leo, ukaseme na mkutano huu kama utakavyo wewe Bwana. Mawazo yangu, njia zangu, mwenendo wangu, mkao wangu, yote ninayoyataka Baba nayaondosha, yabakia kwako Mungu wa rehema. Mkutano huu unaujua mwenyewe, na sisi Bwana hatukujua, lakini wewe Bwana uliujua mwenyewe. Nenda kahudumie mwenyewe utakavyo, kwa jina lako takatifu, amen. Biblia inasema kitabu cha Yohana, Mathayo mlango wa 24 mstari wa 3, maandiko yanasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Ninyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayana budi kutukia. Maana hayana budi kutukia mambo hayo. Lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hayo yatakuwa ni mwanzo wa uchungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukuliwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Mambo ambayo hata sasa yanaendelea ulimwenguni. Ndipo wengi watakapojikwaa na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Ndio maana leo mtoto haoni haya kumuua mamaye, wala mamaye haoni haya kumuua mtoto wake, kwa sababu ni vile vipindi ambavyo ilitabiriwa kwamba zile siku zitakapofika upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Ndio maana Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 anasema, yeye aliye na sikio na asikie maneno haya ambayo Roho aliambia kanisa. Kwamba Mungu anatukumbusha habari hizi akiwa analenga kuliambia kanisa lake ili kanisa lisipotee. Maana kanisa lilikuwa katika hali ya kupotea. Kanisa lilikuwa katika hali ya kudanganywa. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nisome hapo kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 21 hadi 24.
Amen. 21, 24 nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akawaambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamkutambua, ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Yesu akawaambia, Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria Aliyekutana naye kwenye kisima cha Yakobo, anamwambia kwamba mwanamke, usadiki sasa, maana siku yaja, saa yaja, nayo ni sasa, watu hawatamwabudu Baba katika desturi walizozoea, wala watafanya mashauri kama walivyozoea kufanya mashauri, wala watafanya kama walivyozoea kwenda, lakini watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawataendelea kuitumikia miungu, hawataendelea kutumikia anasa za dunia, hawataendelea kuyafanya matendo ya dunia, lakini watageuzwa mioyo yao, wataanza kumfanyia Baba ibada ya kweli.
Amen.
Yesu akamwambia yule mwanamke, wakati ule waja, nao ni sasa. Maana yake hizo habari zinazokuja hatuwezi tukazijua, wala siwezi kueleza habari za kesho. Nataka nikuambie habari za sasa ambazo wewe upo. Wako walioiwaza leo hawakuiona leo, wako walioingojea jioni hawakuiona jioni ya leo. Kwa nataka nikuambie habari za majira ulionayo, kama Yesu alivyomwambia mwanamke Msamaria, usadiki sasa, maana saa hii watu watamwabudu tena Baba katika milima ya Yerusalemu waliozoea, wala katika masinagogi waliozoea, lakini watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na ndio maana leo jioni ya leo Mungu amekupa neema ya kusikia haya. Haujasikilizishwa habari ya dini, haujasikilizishwa habari ya dhehebu, unasikilizishwa habari za Bwana wa mabwana, habari za Mungu aliye hai, yeye ambaye anakuangalia wewe ili akurejeshe maisha yako, ayarejeshe zizini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati waja hawataendelea kuabudu katika madhehebu yao waliyoyazoea, maana mbinguni hatuingii kwa dhehebu, maana mbinguni hatuingii kwa ufunuo uliokuwa nao. Mbinguni unaingia kwa matendo yaliyostahili mbele za Mungu. Mbinguni utaingia kwa kumwamini Kristo. Mbinguni itaingia ni kwa kuyaishi yale ambayo Baba aliyasema tuyaishi. Mojawapo ni kubadilika kutoka kuwa mataifa na kufanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 3:18 hadi 21, maandiko yanasema hivi: amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa sababu hakuliamini jina pekee la Mungu aliye hai, anakwisha kuingia kwenye matatizo. Maanake kumbe, ili mtu asikae kwenye matatizo ni sharti aliamini jina la Bwana wa mabwana. Na hii ndiyo hukumu ya kwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Kila mtu atendaye mabaya, atendaye maovu, yeye anaichukia nuru. Wewe jiulize, ni kwa nini disco zinafanyika usiku? Ni kwa nini mara kwa mara zinaa inafanyika gizani? Ni kwa sababu hao watu wameichukia nuru. Wanapoichukia nuru, yanayofanyika yanazaliwa matendo ya gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alikuja ili alitenge giza na mwanadamu, alafu aikaribishe nuru kwa mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayeishi kuyafanya ya gizani, maana yake tayari yuko gizani. Anayeyapinga ya gizani, maana yake anajiandaa kuingia katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeko gizani ni sawa na kipofu, maana kule aendako hajui kwamba anaendea njia ya namna gani. Aliyeko nuruni ndiye ambaye ana uwezo wa kuielewa hii njia anayoendea ni njia ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anaendelea pale, anasema maneno haya, Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja nuruni. Yeye aitendaye kweli, yeye anakuja nuruni. Na habari ya kweli ndio hii ambayo tunaihubiri, kwamba ili uweze kuishi ulimwenguni kwa usalama ni lazima umkiri Yesu. Maanake huyo ndiye pekee ambaye alifanyika kweli ya kweli yote duniani. Na ndio maana akamwambia Herode, mimi ufalme wangu si wa hapa. Akaulizwa umekuja kufanya nini? Akasema nimekuja kuileta kweli. Haleluya. Yamkini hapo ulipo kuna mambo hauyaelewi. Uko nyumbani kwako kuna mambo hauyaelewi. Yuko Yesu anayeleta nuru iliyobeba kweli ya kuyafanya ambayo hayaeleweki yaanze kueleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya, Isaya 24. Nataka nikupeleke hapo alafu tuone nini Mungu anataka kusema na wewe. Haleluya. Haleluya. Isaya 24:19. Biblia inasema maneno haya. Dunia inavunjika, dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Ndio hapo unashangaa mtu mmoja anakuja na kuambia, bwana, mimi nataka niokoke, lakini mimi ni mlevi, nashindwa kuacha ulevi. Mimi ni mvuta sigara, nashindwa kuacha sigara. Sasa hili swali bora ni swali rahisi sana. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya mtu kama ajali. Kila kitu unaamua. Hata ukiamua kwenda kwenye kilabu kinachouzwa pombe za kila namna, kama hujaamua kunywa pombe hautakunywa. Uongo kweli? Kama ni sigara, kama hujaamua kuvuta hautavuta. Na ndio maana anayekuambia anatamani kuacha pombe lakini anashindwa, mwambie jambo moja, mwambie nenda huko unakoenda wanaponywea, alafu kaiambie hiyo pombe, wewe pombe au sigara, kama wewe ni mjanja zaidi ya Yesu, panda mwenyewe uingie mdomoni. Yaani kama hiyo gilasi ya bia, kama hicho kileo unachokizungumzia kwamba unashindwa kukiacha, kiambie kama kina msuli wa kutosha, kipande chenyewe kiingie kinywani, ili uanze kusema kwamba ninashindwa kuiacha hiyo sigara. We iambie ijiwashe yenyewe ingie mdomoni, alafu uanze kuivuta kama ina ujasiri. Maana yake inawezekana kabisa. Maana yake kumbe yalikuwa ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Dunia ambayo unaishikilia kama ni kuvunjika, inavunjika sana. Kama ni kutetemeka, imekwisha kutetemeka sana. Ni leo Mungu anakuja, maana itafika kipindi ambacho Yesu anakuja kulichukua kanisa, na yule aliye tayari peke yake ndiye atakayekwenda. Ni lazima tuhakikishiane habari hizi. Na ndio maana hapa wanafunzi wake wanamuuliza, ameketi kule mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wanamwambia tuambie habari hizi. Yesu akawaeleza kwa sababu anataka wajiandae. Jioni ya leo nataka nikuambie habari ya huko unakokwenda. Unaweza ukashindwa kufanya maamuzi kwa sababu haujui ni wapi unakokwenda. Haleluya. Tuna siku ambazo ni chache sana za kuwepo duniani. Maisha ya mwanadamu ni sawa na maisha ya mmea. Mmea unaota, unatoa maua, kisha unanyauka, unakufa, unaondoka duniani. Kumbuka kwamba uhai ni mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Maanake kama usipotengeneza leo, hauna muda wa kutosha wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hawajakuja, Yesu hakuja kwa ajili tu ya kukufurahisha, kwa ajili tu ya kuonekana duniani. Alikuja kutafuta kile kilichopotea akirejeshe kwenye nafasi yake.
Maanake jioni ya leo Yesu anaitafuta nafsi iliyoingia gizani, aiokoe, airejeshe nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja akutafute wewe, akurejeshe kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namkumbuka habari ya Mhindi mmoja ambaye aliamua kuokoka. Wakati ameamua kuokoka, wazazi wake wakamkataa, ndugu zake wakamkataa. Kule kwetu wenzetu wanaabudu ng'ombe, Wahindi wale. Walipokuwa wamemkataa, akaamua kufanya maamuzi, akasema hata kama wazazi wanakataa, hata kama jamii inakataa, hata kama mume wangu amekataa, nimeamua kumfuata Yesu mimi kama mimi. Kwa sababu gani? Huko tunakoenda, hata kaburini hautaingia na mume wako, hata kaburini hautaingia na baba yako, hata kaburini hautaingia na familia yako, unaingia mwenyewe. Na kama unaingia mwenyewe, kwa nini uruhusu maamuzi ya kumkiri yeye mwenye uzima ufanyiwe na mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukajiuliza alafu ukashangaa, wewe kumbe nilikuwa nakosea. Maana kumbe maamuzi yako ya kumkiri Yesu yanakuhitaji wewe.